Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration bwana. Zile apartment za Maramba Mawili nadhani ni new project hii nilianza nayo. Nilikuja hapa for the first time nikawaonyesha kwamba ni kitu gani ambacho tutafanya, lakini kwa sasa hivi naweza kusema kwenye hatua ya kwanza ya kuchimba msingi, deal done. Harmonize, naomba hiyo ramani. Deal done. Kwa hiyo kilichobakia hapa sasa hivi tunaanza kuseti tofali zetu za msingi. Kama unavyoona mitofali hiyo hapo. Huyu mteja alinunua tofali zake muda mrefu. Kwa amesema kwa tumalizane na tofali hizi, umuhimu wa kuanza kununua vitu kidogo kidogo. Kwa kijiji chake ndo hichi hapa. Na hichi kijiji kwa faida ya watazamaji ambao hawakupata bahati ya kuona kwenye mchoro kijiji kinakuwaje, nataka niwaonyeshe namna ambavyo hichi kijiji kinavyoenda kuwa. Umeona, kwa sababu kwa sasa hivi hapo huwezi kuelewa nini kinafanyika. Ila kijiji chetu ni hiki hapa. Hiki ndo kijiji ambacho tunaenda kujenga. Huku kuna apartment za upande mmoja na huku kuna apartment pia pamoja na frame mbili. Sasa floor plan yake ni hii hapa. Hii ndo ramani yetu ambayo hapa hivi kuna sitting room, alafu kuna open kitchen, alafu ukija hivi kuna public toilet, alafu hapa kuna chumba single. Lakini hii ni ya kwanza. Kwa hiyo ya pili hii hapa ipo katikati na yenyewe nayo ni the same na hii. Kuna sitting room, alafu kuna open kitchen, alafu kuna choo na chumba, na ya tatu hii hapa na yenyewe ni the same na hii. Alafu kwa upande wa huku kuna chumba na choo, chumba na choo, alafu kuna frame mbili ambazo zitakaa kule kona, kwenye ile kona kule. Umeona bwana, hii ni sehemu ya parking na nini. Kwa hiyo ni apartment fulani hivi ambazo naweza kusema ni very affordable kwa sababu hizi kuta zake zote zina share, kuta za katikati zote zina share. Kwa hiyo hichi kijiji tunakitoa hapa tunakuja tunakihamisha hapa ambapo unapopaona, kwa sababu eneo liko chini kidogo, kwa hiyo msingi wake utakuwa ni mrefu, unaweza kukaribia hata kwenye kimo cha kifua cha binadamu. Umeona bwana. Lakini baadhi ya vitu ambavyo naweza kukuonyesha kwa sasa hivi ni picha za nyuma, mbele pamoja na ya juu, sababu hii ni nyumba ambayo tunaipaua kwa mfumo wa hidden. Kwa hiyo ni vyema pia wadau wakaweza muona. Hii ni picha kwenye hizo frames zitakuwa zina muonekano huu hapa. Umeona bwana, geti letu ndo hilo hapo. Umeona apartment zetu ndo hizo hapo. Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo ukifanya kazi na mimi nyumba yako naweza kusema unaiona before ya kuimaliza. Yaani unajua decoration gani ambayo utakuja kuweka kwenye nyumba yako. Na hii ndo sehemu ya juu, sehemu ya paa, nadhani unaona inamwaga maji upande mmoja. Kwa hiyo kila kitu hapo nadhani unakiona vizuri. Mimi naitwa Mr House Decoration. Kama utakuwa bado hauja subscribe, mdau wangu, fanya usubscribe.